Wanasema kitaani kuna mishe kibao. Nimekutana na mwenye mtaa wake, mwenye kitaa chake, ambapo nembo ya mtaa anawakilisha mtaa vizuri sana, Motown Sanya. Kuna mengi ya kuyafahamu. Umekuwa ukimshuhudia kwenye Hivi ni Kweli ya Wasafi TV, moja kati ya TV programs zinazofanya vizuri sana kwa kipindi hiki na zimeamua kuchukua audience ya mpaka wazee wetu, si vijana tu, si watoto, mpaka wazee. Kitu kikubwa sana kwenye kipindi cha TV ambacho watu wanakifuatilia kupitia TV na wachache ambao wanakifuatilia kupitia simu zao pia. Sanya yuko hapa, inakuwaje?
Bwana vipi?
Kama kawa nembo
Sana mzee wangu. Nembo ya mtaa Motown Sanya, tuko SamMisago.
kitaa kinamisha kibao
Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao.
ni kupitia Hivi ni Kweli.
Show lako kabisa pendwa kabisa live ni kweli kila Jumanne saa 3 kamili usiku Wasafi TV. Yeah man.
Tulianza na kuwakosoa fulani hivi kupitia voice over ambazo zilikuwa zikisikika huko mtaani. Tulikuwa tukiwapiga sana fimbo na zilikuwa zikileta impact pia. Moja naikumbuka vizuri ni Nikiwa Pili bana. Uliongea vitu vingi sana kumuhusu Nikiwa Pili na reaction tuliona kama ambavyo ilikuwa. Impact ya Hivi ni Kweli kutokea kule mpaka sasa hivi tunaingia mtaani, tunawachukua mastaa, tunawaonyesha watu, wanakutana nao moja kwa moja. Iko vipi mpaka sasa hivi? 2018, sasa hivi ni 2021.
Hatari sana. Da, umenikumbusha mbali mwanangu, long time tunaingiza voice over. Tunawapa watu mafakti fulani kuhusiana na vitu ambavyo wasanii wamevifanya lakini pia watu hawajui. Tulianzia kule na mpaka sasa hivi hapa tulipofika, kikweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu naonyesha kabisa nilianza hivi, nikapanda hivi, nikaenda hivi na sasa hivi niko hivi. Kwa hiyo mafanikio naweza kusema ni makubwa sana. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru sana mashabiki ambao wameniamini. Unajua kuna ile kuaminika. Naishukuru sana Wasafi Media kwa sababu imeniamini kitambo afu ikaniaminisha kwa watu afu na watu nao wakaniamini. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu na mafanikio ni makubwa kwa sababu hata sasa hivi tukipita sehemu tunasikia kabisa nembo ya mtaa imeenda. Ogopa sana mtu akiwa anakuita nembo ya mtaa Motown Sanya afu hivi ni kweli? Yaani vyote vitatu anaweza kuvitaja ukikutana naye. Kwa hiyo unaona kabisa hii issue imeenda. Yeah man.
Impact kubwa ilikuwa ni kwa hao mashabiki ambao tunawapresentia kitu au wasanii pia ambao tumekuwa tukiwagusa mpaka kuwa nao karibu sasa kwenye Hivi ni Kweli.
Mimi nafikiri cha kwanza impact kubwa kwanza imepatikana kwa wasanii kukubali kile ambacho tumekifanya. Unajua msanii akishakubali na mashabiki ni rahisi kukubali. Ila kuna ile kitu kwamba mimi msanii sikikubali, kwa hiyo ni ngumu sana kufika kule kwa watu wa mtaani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo uzuri wa Hivi ni Kweli, kwanza wasanii wenyewe wanaikubali, mashabiki wanaikubali, imekuwa easy sana, afu imekuja kuonekana ni kitu kikubwa sana kwa sababu ya hivyo vitu kwanza viwili. Yeah man.
Sawa, mtaa umeonekana una nguvu kubwa mzee wangu.
Mtaa una nguvu mwanangu. Mtaa.
Nimeona kile ambacho mashabiki wanakitaka wanakipata kwa wakati.
Yes. Ya, mtaa una nguvu kubwa sana. Ndio maana mimi siku zote nawaheshimu sana watu wa mtaani. Na siku zote mimi nafanya kitu kwa ajili ya wana wa mtaa. Unajua unavyosema nembo ya mtaa, unahitaji uchukue mashabiki wote, yani kila kona, ni kwamba man, am nembo ya mtaa, unajua sio nembo ya mtaa afu watu hawaelewi. Nembo ya mtaa kivipi unajua zile? Mtaa wanaelewa. Kwa hiyo unavyoichukua ile nembo ya mtaa unawachukua unawakilisha washikaji wa mtaa.
Watu hawakutegemea kumwona Damu Mchomvu kwenye Hivi ni Kweli.
Man nigga.
Hata wewe mwenyewe tu kwako ilikuwa sio kitu fulani hivi cha kawaida.
Bwana ilikuwa hatari ile. Ile nakumbuka wakati namtafuta Damu Mchomvu kwanza sikumtafuta mimi.
Okay.
Nilitumia simu yangu afu nikampa mtu mwingine nikamwambia oya sikiliza. Hapa tumtafute Damu Mchomvu. Sasa mimi huyu sitaki kuongea naye. Ila napiga kupitia simu yangu. Umeelewa bwana? Ila wewe utajitambulisha ni Motown Sanya afu utamuelezea kipindi chetu afu tunamuhitaji. Kwa hiyo ilipigwa kutumia simu ya mtu mwingine, simu yangu, lakini aliongea. Nakumbuka nilimpa Baba Naya nikamwambia Baba Naya, hebu ongea naye.
Naye ana ujasiri kiasi hicho.
Alivyoongea sasa alikuwa anatetemeka. Mimi, bro, shikamoo. Mimi naitwa Motown Sanya. Bwana tunaomba tufanye kipindi naye. Kweli mwamba hakuwa na nishai, aliona fresh tukasema baridi tufanyeni hata sasa hivi. Tukamwambia sasa kipindi cha voice kwa sababu alijua kama ni simu, wewe unasemaje? Tukamwambia sio hivyo, ni kipindi cha TV inabidi tupange na nini. Mimi sifanyi. Sema mimi sifanyi.
Anza kuona kweli tutafanya Hivi ni Kweli kweli na Damu Mchomvu hapa na mashabiki wanauhitaji kweli.
Bro, aliposema mimi sifanyi, Tukamuelezea, tukamwambia sio kipindi fulani cha kuongelea vitu fulani, ni kipindi fulani ambacho unakutana na mashabiki wako.
Inabidi kutana na mashabiki wako.
Kwa hiyo ni surprise kwa mashabiki wako. Tukamtumia link. Nakumbuka nilikuwa nimeanza na show ya Chidi Benz na TID.
Okay.
Nikamtumia zile linki. Nilipomtumia tu mwamba pale pale, yani bila ni bwana ile pindi kali hili. Hii tunaua, tuua hata kesho. Nikasema wewe man, it's true.
Tayari.
Hii tayari. Kwa sababu mwamba ali appreciate kwanza tulivyomtumia for the first time, anakiona, akapenda idea, akaona ni unyama, akaona kabisa anaweza kupita hapa. Kwa hiyo tukapanga siku ya kwenda kushuti. Tulikuwa hata hatujui kama ni. Unajua kuna ile unaenda kushuti kitu afu uamini kama unashuti. Kwa hiyo tumeenda location. Tumemaliza. Nakumbuka ile day ni siku ambayo nilikesha ofisini, nakumbuka. Kwa sababu nilikuwa napiga mikono miwili, nilikuwa nimetangaza afu nimetoka kutangaza nikasema hii show hii. Nakumbuka tulishuti Jumatatu, afu kesho ni Jumanne. Tukasema hii silale, hii iruke Jumanne hii, japokuwa tulikuwa tayari kuna show nyingine ambayo tumeiplan na ruka ile siku. Lakini tunasema hii ya moto hii.
Hii ya mchongo
Hii inabidi tuende nayo. Kwa hiyo tulivyotoka kushuti, mimi nakumbuka nikakomaa ofisini, nilikesha, nakumbuka ile day mwanangu. Sikuenda nyumbani kabisa. Nikasema hii ngoja nikomae nayo mpaka asubuhi. Nikakoma nao mpaka asubuhi, tukatengeneza tiza fulani lile nini, asubuhi mida fulani hivi tukaliachia. Dude likaenda.
duniani.
Oya, hatari sana ile.
Simu nyingi.
One of the best show kwangu mimi kwa sababu ina historia kubwa sana.
Okay. Pale ukampata Adamu Mchomvu kwa mara ya kwanza, kabisa kukataa na nini.
Na yani kwa mara ya kwanza of course, na ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza pia naye anafanya interview hapa kwetu, umeelewa? Kwa hiyo ni show ambayo ina historia, ni show ambayo naiheshimu, lakini ni show pia namuheshimu kwa sababu aliniheshimu. Unajua angeniona wewe chali tu fulani hivi nini mieyusho, unajua, lakini ali appreciate akaona kabisa inabidi tufanye kitu hapa. Kwa hiyo naiheshimu sana na namuheshimu pia.
Ni kwa mara ya kwanza Adamu Mchomvu Wasafi. Ilileta ukaribu wote na Clouds kwako moja kwa moja.
Sijui. Hapo sijui hata naiwekaje. Yani
Kwamba kuna washikaji wote wa Clouds baada ya pale basi wakaona hata sisi kumtafuta Motown Sanya ni sawa tu, hata kupiga story kwa na connection naye kwa sababu ni mtu wa media mwenzetu.
iko hiyo. Ndio maana hata ile kipindi fulani hivi nilienda pia, walinihitaji nikaenda kufa.
Watu wakajua kwamba sasa ni fulani.
Watu wakajua kwamba mwamba amesha. Kwa hiyo ni ilileta kitu, kuna kitu ambacho ilibadilisha, ikaona kwamba kumbe tunaweza kufanya kitu. Kumbe tunaweza unajua kuna watu wengine wanaweza kaa pale kwetu hivi, hapa kwetu unajua ni sehemu sahihi sana, kwa sababu ndio maana kuna slogan inasema hii ni yetu sote, yani kila mtu anaweza kupita hapa na akafika kule ambapo yeye anapahitaji. Kwa hiyo ilileta urahisi, lakini pia kuna kitu ambacho nafikiri watu walijifunza pia kupitia ile.
Mimi nataka kufahamu behind haya ambayo hatukuyaona kwenye TV. Nini hasa nyinyi na Adamu Mchomvu mlikuwa mkizungumza sana, kwa sababu najua kwako ulikuwa excited sana yeye kukubali, kwako ulikuwa na mara yako ya kwanza kufanya naye pia interview kama mtu kutoka media nyingine ambayo pia ilikuwa inaonekana kama hamna usawa hivi.
Behind the scene huku.
Ambayo hatukuyaona yani.
Hamkuyaona pale au hamkuyaona pale au yalionekana pia?
Naamini hayakuonekana yale ambayo mlikuwa mkizungumza nyie.
Actually nakumbuka tu mwamba kiukweli, cha kwanza ali appreciate, na nakumbuka aliniambia kabisa, mzee, unachokifanya ni kitu kikubwa sana. Na appreciate, napenda. Yani yeye mwenyewe ananiambia napenda the way idea yako ilivyo, iko different na idea nyingine, lakini pia napenda segment ambayo unajua ile segment yetu ya Gonga Beach naikubali sana, wana the way wanavovaa headphone afu wanaimba afu wanachapia, so ni kitu poa sana ambacho umekifanya na endelea kukaza. So mimi nakumbuka ndo hivyo tulikuwa tunaongea sana, unajua. Na kingine tu ni kwamba mdogo wangu inabidi ukaze. Industry ndo hii hapa, inabidi upite huku uende huku, maubunifu mengi nini, inabidi tutokee hapa tuelekee kule, tujue tunafika wapi. Yeah man.
Nataka nifahamu changamoto ya msanii na mtaa kwa ujumla kwenye yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya. Tumeshuhudia show nyingi tofauti, tumemwona Chidi Benz, tumeona Adamu Mchomvu, tumeona kina Rose Ndauka, Pembe na wasanii wengine, Mwijaku pia ambayo ilileta kama tafrani hivi. Mtaa na zungumza mtaa na wasanii inakuwaje?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja tu ambacho nafikiri wasanii inabidi wajifunze kupitia hichi kitu. Unajua mtaa ndio sehemu sahihi sana ambapo mziki wao unaenda. Yaani mtaa ndo, yani wao wanaulisha mtaa na mtaa wanawalisha wao, umenielewa? Na show yangu ni show naweza kusema ndo show pekee ambayo inamkutanisha shabiki na msanii.
Kwa hiyo msanii nafikiri inabidi yani waipende kwanza, wazidishe upendo na issue, afu wawe tayari yani kwamba mimi nataka kwenda pale. Nataka kwenda kukutana na mashabiki wangu, kwa sababu ni show ambayo inamkutanisha shabiki na msanii kwa karibu. Tutapiga mastori, tutaongea vitu vingi, utakutana pia na watu ambao watasema sikukubali, sio kitu kibaya kwa sababu sio kila mtu anaweza akakukubali, unanielewa? Lakini ukikutana nazo hizo zinakupa wewe akili mpya kuona bwana inabidi nikomae hapa. Kumbe mtaa bado kuna vitu fulani havijafika. Kwa sababu kule mtaani tunakutana na watu wengi. Na asilimia kubwa kwanza tunakutana na watu ambao hawana smartphone. Sijui unaelewa kwa kitu. Afu wale ndo wa muhimu sana kuwafikia.
Wale ambao wanakuona kwenye TV pale, ambao watu wengi
Sasa unajua wale ambao watu wana smartphone nini, ngoma ikitoka si anaingia nini anaangalia. Lakini kuna mtu ana kitochi tu ila anasikiliza redio. Kwa hiyo unavyoingia mtaani tukakutana naye akakujua au akasema na ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini ukikutana naye pia hakujui. Ile ndo sehemu, kwa sababu akishatoka pale akijua ni TID, lazima akitoka ataenda kukucheki tu. Kwa hiyo ni show ambayo kwanza inakuongezea mashabiki, lakini pia inafanya shabiki akupende zaidi.
wanakufuatilia zaidi.
Lakini pia msanii unapokuja kwenye show kama ile ambayo unakutana na mashabiki wako, sio mbaya ukaja na zawadi kidogo, unajua kizawadi fulani unakuta mtu anakukubali, mimi nakukubali sana mwanangu, afu unamwambia tu asante, afu unaondoka mwana.
Naomba zako hata tano.
Sasa ukija tu mimi nakukubali ukasema da nashukuru sana, endelea kusupport kazi zangu, big up sana, afu umechimba, inakuwa ukamu. Lakini ukiona kitu pale bwana unanikubali, hii hapa mwanangu, unikubali pia nakupa zawadi, kwa sababu ukienda utanikumbuka afu utaanza kunifuatilia. Umeelewa kitu? Kwa hiyo kitu pia wasanii inabidi waifanye. Zawadi zawadi kwa mashabiki ni kitu muhimu na kinajenga chemistry moja kubwa sana. Shabiki hata ukimpa, nakumbuka ilikuwa show ya Young Dee. Young Dee aligawa viatu. That was my best show pia. Aligawa viatu, yani zawadi yake ilikuwa ni viatu. Aligawa viatu kwa mashabiki, vilikuwa kama viatu pea mbili kama sikosei au pea tatu hivi. Ile ni kitu kikubwa mwanangu. Ule shabiki akiondoka pale unafikiri atakaacha achege kushabikia? Haiwezi. Kwa zawadi hizi ni muhimu.
Umeshachukua fan base kubwa mpaka wazee wetu nikipita huko, hivi ni kweli nembo ya mtaa? Bado tu nataka fan base yote, yani mtaa mzima kweli.
Mwanangu, kwanza hiyo ni pointi moja kubwa. Unajua ukikutana na msanii afu anakuambia unajua mamangu anapenda sana show yako. Nilikutana na Rose Ndauka siku hiyo tunaenda kushoot, akaniambia mamangu ni shabiki mkubwa sana wa show yako. Yaani ikianza kila siku Jumanne lazima waitane na mshua pale wakae waangalie.
Kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ikanipa nguvu, ikasema man, hii ni kubwa sana. Washikaji kama nyie, kama sisi wanaelewa, unajua ni kitu kigumu sana. Mimi huwaga nasema unajua mtaani ile kupenya mwanangu is no easy mzee. Afu Dar es Salaam hii pia ni unajua we dai mzee wangu sasa nikipita hata sehemu hivi nikikutana oh Nembo wa mtaa. Big up. Nakumbuka siku moja nilikuwa ninapita, tulikuwa tunaenda kushuti. Umeelewa? Tulikuwa tunapita na gari. Tulikuwa ndani ya gari hatujashuka.
Mtaa gani?
Ilikuwa kama sio njia ile ya kwenda Morocco hivi nakumbuka kama sikosei. Tulikuwa kwenye foleni. Kuna jamaa TANESCO walikuwa kwenye nguzo kule. Oa niga, hatujafungua kioo, hatujafanya nini. Tuko kwenye gari tunapiga. Mimi nikawa nasikia sauti nasema Nembo wa mtaa. Sasa nikawa nasema basi simu labda inaita, kuangalia mama yuko kwenye nguzo kule na amekuona maniga.
Wanaita juu kabisa.
So inanipa nguvu sana afu kwanza inanipa nguvu afu pia inanipa wakati mgumu sana. Kwa sababu hapo ulipo natakiwa uongeze nguvu zaidi ili usiwa disappoint wale ambao wanakuangalia. Kwa hiyo yani hiyo nashukuru sana kwa sababu inaenda, lakini target yangu nyingine kubwa ambayo naitamani sana, natamani sana kuwafikia wale ambao hawana simu yani. Naongelea watoto hawa wadogo shule ya msingi, unajua zinawafikia bro.
Naona zinawafikia.
Sasa hivi hata ukipita sehemu unakutana na mtoto anaimba ile Motown Sanya, sijui kitaa kinamishe kibao, nisha sports sana. Kwa wale nawatamani sana kwa sababu wale hawana simu, wanajua kabisa siku fulani saa 3 ni hivi ni kweli. Kwa wanajua kabisa Jumanne ni hivi ni kweli saa 3 kamili usiku Wasafi TV. Wale wanaenda. Washikaji wanafuatilia, wanaweza kuwa wanakufuatilia kwenye YouTube, kwenye nini, ma smartphone wanayo, lakini ile audience ile naitamani sana ambayo yani inajua Jumanne ni saa 3 kamili lazima nikae kwenye TV nimwangalie Motown Sanya. Hawa watoto hawa.
Kitu kikubwa sana. Wewe na Mwijaku vipi?
Fresh kabisa. Hey.
Nisumbuana sana. Hivi simu ziliitaita vipi nataka kufahamu. Maana Mwijaku bana na upande wa huku. Tabu.
Bado nitasema tu kitu kile kile. Unajua Sisi ni Wasafi Media na kila mtu anajua ni kwamba hii ni Wasafi Media, afu kule kuna WCB ambao ni ya wasanii. Hiki ni kituo ambacho mtu yoyote anaweza akapita. Ni maamuzi yake. Najua kila mtu ana maamuzi, anaweza kaamua, anaweza asiamue. Nimeelewa? Kwa hiyo haikuwa pia ngumu kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa hii ni media, mimi naenda kufanya kipindi hivi ni kweli ndani ya Wasafi TV. Si umeelewa? Na show ni kali, inabidi nipite pale, twende mjini. Kwa mwanetu alipita pale, tukaishi naye fresh, show likaenda.
Fujo.
Fujo nyingi sana mjini, watu hey. So I say manige, kufanya kitu afu kitu kikaenda, inabidi ukae chini afu useme Mungu nakushukuru sana. Mwanangu.
Na mtu kama Mwijaku.
Na watu ambao unajua mimi kitu ambacho napenda, to be honestly, kitu ambacho napenda ni kufanya vitu ambavyo watu hawavifikirii. Sio, umeelewa? Sasa kufanya kitu ambacho unakifikiria kwa sababu utakiona cha kawaida kwa sababu tayari wewe mwenyewe unao ni rahisi. Yaani mimi, yes, mimi napenda kufanya kitu ambacho mtu mwingine afikirii na akifikiria anakiona ni kigumu sana.
Au pia ni kila mmoja anafikiria.
Mimi ndo napenda kufanya vitu kama hivyo. Na hiyo spirit na namuomba sana Mungu aniongezee. Kwa sababu ni ngumu sana watu kukuelewa, lakini ukishafanya watakuelewa nini ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu fulani vigumu vigumu. Mimi sipendi kufanya kitu simple bwana. Tufanye tumalize, issue iende. Inakuwa ukama.
Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli Motown Sanya. Inabidi tufanye vitu vigumu sana.
Okay. Sawa. Hivi karibuni ni siku moja nimeona pia kuna moja kati ya posti ambazo zimepokea comments nyingi sana kwenye ukurasa wako wa Instagram, sio kawaida. Na swali langu moja kwa moja limetofautiana kidogo na zile comments nyingi za mashabiki pale kwenye ukurasa wako. Mimi ninaenda moja kwa moja kwamba hivi ni kweli Harmonize kwenye na nembo ya mtaa siku moja mtaani wakiyazungumza haya ambayo amekuwa akizungumza na watu wengine,
Mimi inawezekana hiyo mzee wangu. Hiyo ni kitu ambayo inawezekana na itafanyika. Hakuna kitu ambayo inashindikana.
zimeshafanyika na hii itafanyika.
Sababu zimeshafanyika nzito na ngumu. Si umeelewa? Itafanyika kwa sababu unajua yani ni wasanii wengi bado hawajapita hapa kwenye hii show. Si umeelewa? Afu ni moyoni mwangu yani ninajua jinsi gani nawahitaji wapite. Umeelewa? Yani ninatamani yani hivi ni kweli yani
AliKiba,
Kiba ni na nishamtafuta.
Slay, yani
Aslay, si umeelewa? Rayvanny, you understand? Umeelewa hapo sijui Diamond Platnumz hajapita hapa kwenye, yani hajapita kabisa. Yani naona kabisa na show zangu 7, 8, 9 za kufanya funika staff. Sasa watu nikiwapata hao, yani inakuwa nimefanya kitu ambacho mwenyewe nikikaa sasa nasema ndugu zangu wananchi, hawa watu hawa wameshaingia kwenye hii show. Umeona hapo nilipokuwa kuna Rayvanny hajapita kwenye hivi ni kweli, Diamond hajapita kwenye hivi ni kweli, AliKiba hajapita kwenye hivi ni kweli, Harmonize hajapita, Nandy hajapita, Mbosso hajapita, Lavalava hajapita, sijui umeelewa? Yani list ni ndefu, Mr Blue, umeelewa?
list ni ndefu.
Jux, sijui, ni wasanii wengi sana na tunawahitaji yani. Unajua hii pindi ndio pindi ambalo la wananchi
Waje kukutanisha wao na mtaa pia moja kwa moja.
waje hapa. Mtaa ndo huu hapa na mimi nawakilisha mtaa. Kwa hiyo wakipita hapa tunakuwa tumefika sehemu nzuri zaidi. Yeah.
Kupunguzia mashabiki post ya Harmonize kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Hapana. Haijanipunguzia mashabiki na nafikiri sio kitu kibaya, unajua sisi tunafanya kazi na tunafanya kazi kwenye Wasafi Media, you understand? Na hatujakatazwa. Yaani sio eti kwamba oh, sasa wewe unamposti nani? Hamna hiyo kitu. Haijapunguza wala haijaleta ubaya wowote kwa sababu ni kijana anapambana, wewe ni mtangazaji, kwa una play nafasi yako kama mtangazaji, umeelewa? Yeah man, kwa sababu mimi nafikiri ni mtu ambaye nafanya hata kwenye kipindi changu naona yani anaweza akaingia kila mtu, mtu yoyote, umeelewa?
Mtu yeyote.
Ndio maana pia imekuwa yani nikifanyaga na kitu na watu fulani lazima watu wajiulize imekuwaje, unajua zile. So kitu kibaya, umeelewa? Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunaendelea kufanya vitu ili watu pia waone vile ambavyo vinafanyika.
Unaondoaje zile fikra negative za mashabiki kwenye posti hii na kuwafanya wawe positive kama ambavyo umekuwa positive hapa?
Kufanyaje sasa hapo feedback?
Unaondoaje zile fikra negative za mashabiki kwamba wewe baada ya kuposti vile bana itakuwa ni hivi na hivi, yani waondoe wale mashabiki Kuwa positive, yani kuwa negative kuja kwenye positive, kama ambavyo umezungumza, inabidi iwe kwa wote na vitu vingine.
Inabidi iko hivyo, lakini kila mtu unajua ana maamuzi yake, umeelewa? Yaani kila mtu ana maamuzi yake, kila mtu ana page yake, kila mtu ana kile ambacho yeye anakifikiria, uhuru wake. Kwa hiyo yani hauwezi kaingilia sana, lakini mimi napenda kuona, yani na wish, ndio kile ambacho narudi, na wish yani kila mtu nikimpigia simu nikimwambia na kuhitaji kwenye kipindi inakuwa fresh, tunaua, umeelewa? Yani napenda hivyo, yani napenda, yani sijui Nandy, oya Nandy, sisi tunafanyaje kwenye pindi letu? Tunaishi pale mjini, tunaenda kabisa vizuri.
Sauti ilikuja mpaka hapa, yani nikajua hata Kenya siku za hivi karibuni, lakini sijaiona bana. Mipango Masauti ka comment mpaka na kucomment Kenya, safari ya Kenya vipi?
Nani?
Au tusubiri subiri.
Watu wanatamani kweli kuniona naenda pale. Inshallah, unajua kila kitu kina wakati. Kucomment na ni kwamba mtu kabisa anaonyesha kwamba oya bro tunakuangalia. And tunatamani hata wewe uje huku pia, tufanye huku pia, umeelewa? So na comment ni nyingi sana kweli kutoka Kenya. Unakutana na comment, bwana mimi fans wako kutoka Nairobi Kenya hapa tunakubali sana pindi, sogea basi na pande hizi. Itatokea, mimi naamini.
Umetumia pia nyimbo zao, naamini kina Otile wamekucheka ni namna fulani, Jovi wame
Yeah man. Yeah, Jovi anacheki, safi, tuna appreciate, tunapenda kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa zaidi. Unajua vitu vingine havitakiwi kuongelewa, inabidi vije kuonekana tu, yani watu waone waseme, "Hey, mwanangu kumbe ulikuwaga hivi." Yani hivyo yani.
Kwa bendera ya mtaa itapepea hata Kenya, Uganda ikiwezekana.
All over the world.
Kubali.
Yani hiyo ni dunia babangu.
Mnyama.
Yani hatufikiria hapa tu. Ndio maana nikwambia mimi nafikiria kufanya vitu ambavyo ni watu hawategemei. Yani kuna siku unafanya kitu ambacho mtu hategemei kama unaweza kufanya. Sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema ambayo inakufanya ufike mbali, inafanya pale ambapo unapofanyia kazi paheshimike, sijui umeelewa? Yani kufanya vitu ambavyo watu hawafikirii kama unaweza kufanya. That's why mimi ndo kitu ambacho nakifikiria mwanangu, yani namuomba Mungu sana anitangulie, kwa sababu mambo yazidi kuwa makubwa, kwa sababu tunaye bosi sahihi ambaye anasikiliza na anaelewa, alafu tunaye bosi ambaye ni mjanja, yani huwezi kumdanganya, umeelewa?
Mambo yazidi kuwa makubwa.
Yani unafanya kazi na mtu ambaye anajua vitu vingi sana, kwa hiyo yani inabidi na wewe ujue vitu vingi sana ili yani unajua ile yani unafanya kitu na mtu ambaye anajua. Kwa hiyo ukifanya kitu na mtu ambaye anajua inabidi na wewe ufikirie sana, usije kawaida, kwa sababu ukija kawaida na hamna kitu hapa.
Nembo ya mtaa anthem tuitegemee siku moja kumsikia hata nembo ya mtaa akiimba hivi nini, au kakatoa kanyimbo fulani hivi kanauzungumzia mtaa.
Inabidi ile chupa ile la Nembo Mtaa, ding, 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 Motown Sanya. Ili chupa lipo ni kwamba tunataka tu mimi siimbi, ila wana wa mtaa wapo naamini ambao wanajua kuimba. Kwa hiyo wanatamani hata siku moja wapite kwenye ile beat. Mimi natumiaga, wewe mwanangu ile beat tunaliomba basi tufanye jambo. Hii ni kitu ambacho kinawezekana, ila tukipe tu muda. Time tu, unajua kila kitu kinaenda kwa muda. Muda ukifika tunafanya jambo.
Kwako ni sawa kwa watangazaji pia kuingia kwenye muziki na kuanza kuimba.
Sema hilo swali nalo hilo ni gumu. Ni sawa, kila mtu ana kipaji na tuheshimu vipaji vya watu.
Hiyo.
Kila mtu ana kipaji na tuheshimu vipaji vya watu.
Waimbe.
Imbeni jamani. Mziki si mmeona ni mrahisi? Imbeni. Ila mziki sio mrahisi bro. Mziki una vitu vingi sana.
Tusimtegemee sana kuja kuimba hata siku moja.
Mimi bro kuimba. Da! Mimi najua kuimba kweli mwanangu.
Kama Motown Sanya lilienda tu kiengo.
Hatari ile ya Nkizi Morento ile alipiga ile ya ding, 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 Motown Sanya, ding, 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 Motown Sanya.
Tatu ya nkiza au sio?
Mwanangu aliua sana ile chupa ise. Da. Ndio tukikuta tu ikajikuta tumekaa afu imekaa.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako my brother.
Bwana shukrani sana. Mimi naitwa Motown Sanya, endelea kunitazama kupitia Wasafi TV. SamMisago hapa. Tumefanya jambo letu, nafikiri tuendelee kusapotiana na tuendelee kusupport kila kitu ambacho kinatokea. Hii pindi kila mtu atapita hapa kiroho safi kabisa.
Yeah.
Imeisha hiyo babangu.